Imeelezwa kuwa kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye uongozi katika masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kutaboresha uwezo wa nchi kujibu changamoto za kiuchumi na kijamii. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete leo tarehe 11 Februari 2025 jijini Dodoma wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake na Wasichana katika Sayansi yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Waziri Kikwete amesema ushiriki wa wanawake na wasichana katika nyanja hiyo ni hitaji la muda mrefu, hivyo ametumia fursa hiyo kusisitiza wasimamizi wa elimu kubuni njia mbalimbali za kuhamasisha wanawake kujiunga katika masuala ya sayansi na kutumia vipaji vyao kwa maslahi ya jamii na taifa.
Mageuzi ya kiuchumi na kijamii duniani kote yanachagizwa kwa kiasi kikubwa na maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Aidha, msingi mkubwa wa maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu ni rasilimali watu yanayochochewa na maarifa na ujuzi katika nyanja ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yaani STEM. Kwa muktadha huu, ushiriki na mchango wa makundi yote katika jamii ikiwepo hili la wanawake na wasichana ni muhimu ili kuyafikia maendeleo hayo. STEM. Kwa kutumia vipaji na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi kutaboresha uwezo wetu kama nchi katika kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii. Aidha, kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye uongozi katika masuala ya sayansi ni hitaji la kimkakati na mustakabali kwa maendeleo endelevu. Tunapowawezesha wanawake na wasichana katika kushiriki katika sayansi na uongozi, sio tu tutaimarisha usawa wa kijinsia, bali pia tutazidi kuimarisha utafiti na ubunifu unaojibu changamoto na mahitaji ya kiuchumi na kijamii nchini na kwengineko. Pili, kufanya tafiti mahususi zinazolenga kubainisha hali halisi ya idadi ya wasichana na wanawake wanaojiunga na STEM katika ngazi mbalimbali za elimu nchini katika kipindi kisichozidi miaka 10. Tatu, kuendesha programu kabambe baina ya sekta za umma na sekta binafsi zinazolenga kuleta mapinduzi katika ushiriki wa michango ya wanawake na wasichana katika STEM. Nne, kuanzisha mifumo rafiki ya kumotisha wanawake na wasichana wanaoshiriki na kufanya vizuri katika STEM, utafiti na ubunifu nchini. Ni muhimu tukatambua wanawake wakiwezeshwa wanaweza zaidi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Mataifa iliridhia kuungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku hiyo. Aidha, maadhimisho hayo kwa mara ya kwanza hapa nchini yalifanyika mwaka 2021. Kwa hiyo maadhimisho haya ya siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ya tano tangu nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza kufanya maadhimisho hayo. Malengo mahususi ya kuhamasisha au ya maadhimisho haya ni mawili. Moja ni kuhamasisha wanawake na wasichana kushiriki katika nyanja za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Na ndio maana leo kwa wingi wao tunao wanafunzi wa primary, wa sekondari na wa vyuo ambao tunaendelea kuhamasisha kwamba waingie kwenye nyanja hizi za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, kwa sababu kwa miaka mingi nyanja hizi zimekuwa zikionekana kama ni nyanja za wanaume peke yake. Kwa hiyo dunia imetambua hilo na inatamani kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika nyanja za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Dhumuni la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhamasisha wafanya maamuzi ikiwepo watunga sheria ili tuhamasishe waweze kuchukua hatua mahususi za kuimarisha na kuwezesha wanawake na wasichana kushiriki katika nyanja za STEM.
Penda sana na mimi kujiingiza kwenye masuala ya cyber security sababu
Makofi kwake. Malizia.
Yes, dada yangu hapa anani-inspire sana mimi hapa kama Conjesta mwanafunzi wa sekondari kujiingiza kwenye haya masuala ya cyber security.
Asante sana.
Mali, nasoma shule ya msingi Dodoma Mlimani, niko darasa la nne.
Iweke hapa.
Ndiyo, ninatamani na ninapenda sana somo la science.
Makofi kwake jamani.
Nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanasheria au designer, lakini baada ya kusikiliza maoni yenu kuna kitu kidogo nimepata ambacho ningependa kuwashauri wenzangu kwamba tusikate tamaa na tusiamini kwamba chochote tunachotaka tutapata kwa wakati mmoja.
Ni jambo ambalo mwanamke akilifanya huwa linaonekana kuwa kubwa sana, na pia tunahamasishwa kufanya hii sayansi, kuchukua masomo ya sayansi ili tuikomboe jamii yetu. Ukikumbuka msemo wa zamani kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii.
Hongera sana.